Ni kikosi cha Volunteer Zanzibar. No doubt mchezo utakuwa ni mzuri, mchezo utakuwa ni wa kiushindani pia, sio filamu ya kukutisha. Fair play, gongo mikono le pale, hapana shaka. Tabasam tahanusi, hana tabu, hana tabu. Benchi la ufundi kwa upande wa timu ya Jamhuri, Abdul Mutik Kidu, mwalimu ambaye amefundisha vilabu vingi pia. Basi dakika 45 za kwanza, Sulemana Dhuhuri ameshapiga kipenga kuruhusu kuanza kwa mchezo huu. Jaribu kupiga mpira umekwenda moja kwa moja kwenye mkono. Majid Mundhir Diarra, Mundhir Abdullah Vuai Diarra peleka mkwaju ule, almanusura mlinda mlango wa mvunje mbavu zile, umenyoka moja kwa moja kwenye kimia. Bao kali, bao tamu, shuti ambalo limekwenda kumlaza mlinda mlango mororo ile. 1-0, KVZ 1, Jamhuri 0. Meko pasi tamu, Salim Babu ameshaingia ndani ya kisanduku, yuko ndani kule, Mundhir Diarra, lakini KVZ wanazijaribu kuzikabakaba njia vizuri kweli kweli. Abdul Karim Abdul ameingia ndani kule, Abdul mlinda mlango ameondosha kwa miguu yake ile. Majid Dudu memwaga marashi yale, imewekwa moja tu. Mundhir Diarra amejaribu kujitangulizia ndani kule, lakini ametendwa madhambi. Mwamuzi ameshaingia mfukoni, anakwenda kutoa kadi ya njano, na ile ilikuwa ni dhahiri shahiri. Salim Said Ramadhan alikuwa kutenda madhambi yale. Haya, mpira umewekwa ndani, nafasi nzuri, Mundhir Diarra shindwa kuiunganisha ile. Haya, bado mlango ametoa sadaka. Oh, bao la pili. Ah, mlinda mlango baada ya kuzuia mpira ule, kumbe akalitema boribo. Mohamed Masud Dola akaweka mpira kwenye kimia, bao la pili. KVZ wanakwenda kuandika bao la pili, Jamhuri 0. Angalia mlinda mlango alikuwa mpira tayari ameshaunyaka ule, wala hakuna mtu ambaye ameletea bugudha, lakini akaishia tu kutoa boribo lile ambalo ametoka nalo kisiwani Pemba wote kule.
Dakika ya 40 timu ya KVZ wanapata bao la pili lililofungwa na Mohamed Masud Dola nambari jezi nambari 26.
KVZ wanapata bao la pili, bao la uongozi. Mundhir Diarra, mpira umekuwa vita kwelikweli. Rashid Ishaq amekiwa katika eneo zuri. Rashid Ishaq 1v1 amemtoka mtu Rashid Ishaq, Rashid Ishaq, oh, Rashid Ishaq Zanzibarian Messi amefunga bao la kiufundi, bao la viwango vya kimataifa, bao ambalo linatukumbusha uwezo wa Lionel Messi ule. Jina hili limeshabihiana na kile ambacho amekifanya, aliwekewa pasi tamu ile na Mundhir Diarra, akawatoka walinzi hadi mlinda mlango naye akapindwa akapinduka, akabaki kuinua tu miguu juu, hana cha kufanya. Angalia ile 3-1, 3-1.